Nyumbani nasema kuwa ni kama tumepoteza mechi, maanake ukijaribu kuangalia vijana leo yani kujivuta kabisa. Leo sijaona mpira wangu kabisa, so ni jambo la kwenda kulifanyia kazi na kuweza kuona kuwa tunarudi tena katika ubora, manake tumetoka Mombasa tumekuja hapa, nikiangalia vijana leo nimewapa almost 2 days rest, lakini leo kuangalia leo vile game imechezwa sijaridhika nayo kabisa, but ni jambo la kusukuma na kuweza kuona kuwa tunatoka mahali ambao tumekuwa tukitawala. So ni jambo la kuweza kurudi tena vijana uwanjani katika uwanja wa mazoezi na kuweza kusukuma mahali ambao wamefanya vibaya na tuweze kuhimiza kuwa tuweze kurudi katika ubora wao. Ya waliziba shimo zote, manake wanajua tunakimbilia wapi na wanajua Homeboyz strong point yao iko wapi. So walijaribu kuja kucheza kama timu nyuma ya mpira wote, na naweza sema kuwa walifanikiwa kwa plani yao, wamefanikiwa. Though naweza sema kwao wamefurahia pointi moja ugenini. Mimi kwangu nimesema hapo awali kuwa sijafurahia, maana kutokana tunacheza nyumbani, though nimeangalia maanake dakika ya kwanza mpaka ya mwisho najaribu kuangalia vijana wangu, inaona kuwa kuna ule uchovu umeingia ndani yao. So ni jambo la kuweza kukaa sisi na benchi langu kuweza kufanyia kazi, kuweza kuona nampongeza maanake amekuwa na mwendelezo mzuri, na kusema kuwa si Wanjala peke yake, nasema timu nzima. Nimewapongeza mwanzo timu yangu wote wamefanya vizuri, so inabidi kuweza kufanya, maanake kupata cleansheet nyumbani ni jambo zuri. Though kukosa matokeo pia naona kwa upande wangu mimi nitakuwa sijaridhika nayo, maanake nimekuwa nyumbani na nimekuwa na run nzuri pia. So nimesema kuwa kwa pointi moja pia sio mbaya, maanake katika kuangalia na vile mchezo umekuwa mzuri, watu wanacheza nao wamekaa nyuma mpira wote. So ni jambo la kuweza kufanyia kazi na kuweza kuona tunarudi katika ubora wetu tena.
Because wamecheza according to instructions na tukaweza kupata. Is now I'm concentrating. Sasa nimesahau mambo ya Homeboyz kabisa, nafikiria kuhusu Mathare United on Friday, of which tunacheza home. Hakuna injury, vijana wangu wote wako sawa, vijana wako sawa, so ni kuprepare. Tunashukuru pia hii game tumeplay without any injury, na for now all my 26 players are fit to play the Mathare match. Pace vile team inaendelea, pace ya team na nafurahi sana because tuko pale tulikuwa nafaa kuwa. Target yetu ilikuwa ni kumaliza top 8 na tumebakisha game sita. Out of 6 games, 4 ziko home, mbili ziko away, so niko sure nita reach target ya man na hizo game zangu za home.